Halo, karibu sana kwenye chaneli yetu ya Marco M Gang, Marco M TZ. Leo nimewaletea kipindi kifupi cha kufundisha namna ya kufungua akaunti yako ya WhatsApp ikiwa imefungiwa. Kikubwa, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii ya Marco M TZ, unaweza kusubscribe, ukacomment, ukalike na ukashare ili kuweza kupata information tofauti tofauti. Hebu twende tukaone, tukaangalie akaunti moja ambayo imefungiwa na tujue jinsi gani unaweza kuifungua. Mimi na akaunti yangu ya WhatsApp ambayo imekwisha kufungiwa ambayo ndo hii hapa. Hii hapa ukiangalia inakwambia this account is not allowed to use WhatsApp due to the spam chat or still in this device. Maana yake hii akaunti haiwezi kufanya kazi kwa sababu imeshafungiwa. Inaweza kuwa labda kuna terms ambazo zimesha kiukwa kwa mtumiaji wa akaunti hii. Sasa kilichopo leo utakifanya kama akaunti yako ya WhatsApp imefungiwa, utakachokifanya moja kwa moja unaweza kwenda kwenye request new, au mimi naweza kujaribu tena kuingiza namba tuone, register new number, ili tuone kama itafunguka tena kwa mara ya pili. Piga agree to continue. Nikiingiza, nikija kuchukua huku namba, nakuja kuichukua hiyo namba ili niweze kuingiza. Nachukua namba ili tuweze kuingiza huko. Kija kwenye WhatsApp hapa, nakuja kuipaste tuone kama itatuandikiaje. Piga next hapo, inakuambia bado, inakuambia this account is not allowed to use WhatsApp due to the spam. Maana yake hii account imefungiwa. Kitu cha kwanza ambacho utabidi ukifanya, kuna njia nyingi za kufungua nani account yako ya WhatsApp, lakini mimi nakuelekeza njia fupi na ni rahisi, na nitakuelekeza njia mbili. Ya kwanza ni hapo, nakuja request review. Ukija hapa kwenye request review na kurudisha nyuma hapa kwenye request a review, maana yake unataka kuwatumia ujumbe wa nani wale WhatsApp contact kwamba account yako imefungiwa. Unakuja kwenye request review hapa, wanakuambia WhatsApp support will review your account and device information, check for activities that does against the terms of service. Kwa hiyo unaweza kuandika ujumbe wako, ujumbe ambao utaambatana, ujumbe ambao utaweza kuonesha wao waweze kufungulia channel yako nani account yako ya WhatsApp. Lakini kitu ambacho wakati tunakifanya zaidi, wakati tunaandika hello team WhatsApp, hello team WhatsApp, hello team WhatsApp, my account has been banned. Kwa hiyo tunaandika maneno kama haya: hello team WhatsApp, my account has been banned, please unban, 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 unbanned, una unban, unban, unbanned my account, my account, unban, unban my account. Ukiandika maneno haya maana yake kwamba hello team WhatsApp, kwamba account yangu imefungiwa, please naomba uifungue account yangu. Maneno ya ustaarabu kabisa, kwa sababu na wao ni watu na ni mtambo ambao umesetiwa kama ni watu ambao wanaangalia kwamba hii account je, imeenda against na zile terms ambazo wameziweka wao au la. Kitu kingine ambacho kitu utakipasa, unaweza kuendelea unaweza kuongezea maneno mengine, please unban, ni kwa sababu na ulikuwa na haraka ya kutumia WhatsApp, unaweza kumalizia kwa maneno unban my account immediately, immediately. Kwa hiyo kama unaweza kusubmit sasa, ukina submit Namna hii. Your request has been submitted. Review typically for take 44 hours. We will notify you in WhatsApp chats are still on this device. Maana yake hawa umewatumia taarifa kwamba hivi wanibani akaunti yako ya WhatsApp, lakini watakutumia ujumbe kwenye WhatsApp yako kwamba WhatsApp yako tayari sasa hivi imeshafunguliwa na upo tayari kuweza kufanya mambo yako kama kawaida. Lakini hii ilikuwa ni njia ya kwanza, ilikuwa ni njia ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kurudi. Hiyo ni njia ya kwanza, tushatuma ujumbe. Lakini njia ya pili waga tunapitia hapa, unakuja kwenye Chrome au unaweza kuja kwenye TikTok nani, kwenye Chrome au unaweza kuja kwenye Google account ukaandika WhatsApp contact, unaandika WhatsApp contact, unaandika WhatsApp contact. Ukiandika WhatsApp contact unapiga hii hapa WhatsApp contact, watakuletea hivi. Kama wewe ni Mtanzania utachagua ni Mtanzania, utachagua kama ni Mtanzania, nachagua Tanzania, Tanzania hii hapa, una click, unaandika phone number ambayo unataka uifungulie, ambayo mimi ni phone number yangu ni hii. Usiandike zero zero, inabidi uiache. Kwa hiyo mimi naifuta hii zero, naifuta. Address, my address, email yangu ni hii hapa. Nakuja kuiconfirm my email, email yangu nakuja kuiconfirm hapa. Lengo maana yake hapo una contact wao, watakutumia ujumbe kwa njia ya email. Pia kama unatumia iPhone, kwa wale ambao tunatumia iPhone, kwa wale ambao tunatumia Android na wengine tunatumia desktop kama computer tunatumia na other ambazo za be mentioned hapa, unaweza kunani. Lakini wengi ambao tunatumia Android unaacha kwenye Android hapo hapo. Kama una iPhone yako una click hapa kwenye iPhone, lakini mimi natumia Android, kwa hiyo na click hapa kwenye Android na kuja kuendelea hapa na enter your message below. Kwa hiyo unaweza kuendelea tena kuandika maneno hello, hello WhatsApp team, hello WhatsApp team, my phone, my WhatsApp account has been banned, has been banned, hello banned, please, please unban my account immediately, immediately. Unaweza kumalizia na kaneno kaungwana kabisa kwamba thanks, thanks. Unamalizia na kaneno kama hako, maana yake na wao ni watu. Ukimaliza hivyo, maana yake unakuja kupiga next, next hapo, unasubiri. Ukipiga next, maana yake unakuja kupiga next, unakuja kusend your question, unakuja kuendelea hapo ya. Ukishamaliza hapo nakwambia contact WhatsApp kwamba imekuonesha tiki, maana yake your question has been sent. Thanks for contact us, we will get back to you by email. It may take up to 3 days, ambazo siku za kufanya kazi, business day, maana yake siku za kufanya kazi watakuarifu, watakutumia taarifa. Lakini ukija kwenye upande wa email huku, ukija kwenye email yako, ukija kwenye email hapo ukaklik kuangalia, utaona hapa kwenye email ambayo nimepiga, utaona hapa support, WhatsApp message support. Ukiklik hapa utaona ujumbe ambao umekuandikia, kwa sababu nakuta simu zipo kwa nani, Huu ni ujumbe ambao nilitumaga mara ya kwanza. Okay, sawa, tuangalie ujumbe mwingine ambao umekwisha kutumwa. Umetumwa, bado hajatuma ujumbe. Niangalie hapa, bado hajatuma ujumbe mwingine, lakini baada ya hapo atatuma ujumbe wa account. Tujaribu tena kufungua kuna new upya account yetu tuone kama bado hawajafungua. Tulivyotuma taarifa, tunapiga tuone, bado hajafungua. Lakini hapa kwa sababu amesema it may take 3 days or 24 hours. Baada ya muda utakuja uone watakutumia taarifa kwenye email au kwa WhatsApp yao kwamba your account now has been unbanned, so you can continue to use your WhatsApp account. Thanks a lot for following my channel Marco MTZ. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza comment, ukashare na ukasubscribe my channel ili usipitwe na video zingine nyingi nyingi ambazo nimekwisha kuwa nikiziweka kwenye channel yangu kwa ajili ya kujifunza zaidi. Lakini hii ni solution ya akaunti zote ambazo zinakuwa zinafungiwa za WhatsApp. Asante sana kwa kufuatilia channel hii, kuwa pamoja nami. Mungu akubariki. Asante sana.